Mtu huyu akifuatiliwa mara mbili mara tatu, alafu mtu haonyeshi ushirikiano haonyeshi, then mchungaji ana haki ya kukuacha, bado atakuwa ni mchungaji. Maanake wewe hujaonesha userious kwamba huyo ni mchungaji wako. Wako washirika wengine wanaweza kufuatiliwa na hataki kujisema, kuonekana kanisani, ni haki ya mchungaji kufuatilia. Bwana Yesu alisema katika Luka sura ya 15 kwamba mchungaji akipotelewa na kondoo atalazimika kuwajibika. Lakini kama mchungaji kondoo hataki kuonyesha ushirikiano wa kutafuta kwake, maana yake mchungaji atamwacha mshirika huyo na hatakuwa na hatia mbele za Mungu. Na ndio maana kama wewe ni mchungaji, kama wewe mshirika, mchungaji wako anapokufuatilia ni haki yake kukufuatilia, maana ni kazi yake. Usiseme kwamba mchungaji ananifuatilia, wewe inawezekana.
umeondolewa katika nchi. Yule towashi akamjibu Filipo akasema, nakuomba, nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani? Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine? Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo akamhubiri habari njema za Yesu. Maanake alianza kufafanua na kufafanua na kufafanua, alafu mara baada ya kufafanua akaanza kumhubiri habari njema za Yesu Kristo. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena nami ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akamuru lile gari lisimame, wakatelemka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Filipo hapo alifanya kazi ya ualimu, alafu akaingia kazi ya uinjilisti ambayo ikamfanya yule mtu kuvutwa kuja kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo mwinjilisi anakuwa ana uwezo aliopewa, anapewa neema isiyokuwa kawaida ya kuvuta watu kwa maneno, inawezekana hata ni machache sana, na kuvuta watu, na utaona mioyo ya watu itakuwa inachomwa na kuvutwa katika habari anayoihubiri mwinjilisi huyo. Kazi hiyo pia alifanya Petro katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37, alifanya kazi ya uinjilisi. Mara baada ya kuzungumza neno, watu wakachoma mioyo yao. Walipochomwa mioyo yao, wakasema, tutendeje ndugu zetu? Akasema, tubuni mkabatizwe kwa jina lake, tubuni mkabatizwe kwa jina lake Yesu, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Petro alifanya kazi ya uinjilisti hapo. Kwa mwinjilisti ana nguvu isiyokuwa kawaida ya kuvuta kutoka dhambini kuwaleta kwa Yesu Kristo, kitu ambacho mwalimu hana hicho kwa kiwango hicho hana, lakini mwinjilisti ana neema hiyo isiyokuwa kawaida. Na kutokana na kazi hiyo, mwinjilisti hupewa miujiza, hupewa ishara na miujiza ili kuwaaminisha watu katika habari anayoifundisha kwamba ni kweli. Ndio maana Filipo naye alipewa miujiza mingi mpaka akamfanya mtu aliyekuwa anaaminiwa na watu, yani mchawi aliyekuwa anaitwa Elima, akaweza kuokoka. Elima naye akaweza kuokoka pamoja na uchawi wake, akaweza kuokoka. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 6 mpaka mstari wa 9 inaweza katosha. Walipokwisha kupita labda kabla ya hilo, Matendo ya Mitume sura ya 13, tuone habari ya yule ambaye ni mchawi alikutana na injili ya Filipo, injili isiyokuwa ya kawaida alikutana nayo, na mara baada ya kukutana nayo ndipo huyu mchawi aliweza kuokolewa. Katika Matendo ya Mitume hiyo hiyo sura ya 8, sio sura ya 13, samahani, sura ya 8, sura ya 8 mstari wa 9. Na mtu mmoja jina lake Simon, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini, akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Miujiza mikubwa inayotendeka. Miujiza, mwinjilisti huambatanishwa na miujiza mingi mizito sana, huambatanishwa na mamlaka isiyokuwa ya kawaida ya miujiza, ili kuwafanya watu waweze kuamini kile ambacho anakisema kwamba ni kweli. Kwa mtu yeyote anapofanya shughuli ya uinjilisti ategemee miujiza kuambatana naye, ategemee nguvu ya Mungu ya miujiza kuweza kuambatana naye. Huyo ni mwinjilisti. Nimesema mwalimu, nimesema mchungaji. Mwalimu ni nani basi? Mwalimu ni mtu yoyote ambaye anaweza kulifafanua neno la Mungu na kulifanya kuwa halisi kwenye maisha ya mtu kwa wakati huo.
Kumbuka Biblia imeandikwa kwa takriban miaka kabla ya Biblia, kabla ya Yesu Kristo kulikuwa na miaka mingi ya kuandikwa Biblia, na kulikuwa na miaka kama karibu miaka 1300, na Agano Jipya limeandikwa karibu kwa takriban kama miaka 100 tu. Kwa hiyo sasa Biblia yote imeandikwa kwa jumla ya miaka takriban miaka 1400, ndivyo historia inavyozungumza. Sasa neno lililoandikwa miaka mingi kiasi hicho litolewe kule na kuletwa kwenye mazingira ya sasa, liwe halisi kwa mtu aliyeko sasa mwaka 2025 na la mwaka na atakayekuja mwaka 2030 liwe halisi kwa miaka 2030, liwe halisi kwa mwaka 2050, liwe halisi kwa mwaka 2000, mwaka 1900 na kadhalika na kadhalika. Huyo ndio mwalimu. Kazi yake ni kufafanua, kazi yake ni kuonesha neno la Mungu lile liwe halisi leo. Hivyo ndivyo mitume walivyofundisha, hivyo ndivyo wachungaji wa nyakati zile walivyofundisha. Hebu nikuoneshe kwa muhtasari japo kidogo, nikuoneshe kwa muhtasari jinsi ambavyo wenzetu walivyokuwa wakifanya. Anafafanua Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 3, anafafanua maandiko. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 3 mpaka mstari wa 4. Wakorintho wa kwanza 15:3 mpaka 4. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kama yanenavyo